Rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa zahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin.
Amin ya Rabbi. Amin.
Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa nafa wal intifaa. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munirin, ay birraghmi min subuti al-uluhiyyati bil khalqi wal in'ami, fahunaka fariqun minan nasi yujadilu fi tauhidillahi wa sifatihi wa irsalihi ar-rusul kazu'amai al-wathaniya fi Makkah wa ghairiha bighairi dalilin ma'qulin wala mustanadin au hujjatin sahihatin ala yadi rasulin wala kitabin ma'thurin sahihin yuniru tariqa al-haq. Ay bighairi ilmin wala hudan wala kitabin muniri, maanahu la min ilmin wadihin wala min hudan atahu min hadin wala min kitabin mubinin wadihin, wa innama hujjatuhum alwahida huwa at-taqlidul a'ma wattiba'i alhawa washaitani. Bas, tukiendelea na darasa yetu leo, tunaendelea kipande hicho, tumalize pale wa minan nasi, sawa, Na kuna katika watu man wale ambao yujadilu fillahi, wanabishana kuhusiana na Mungu, bighairi ilmin, pasi na ujuzi wowote, wala hudan, wala muongozo wowote, wala kitabi munirin, wala kitabu chenye kunawirisha. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na endapo wanaambiwa fuateni aliyoyateremsha Mungu, qalu, wanasema bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, bali sisi twafuata yale tuliyoyakuta juu yake wazee wetu. Mungu akaleta istifahamu al-istibadi au istifahamu tankir au istifahamu taajjubi wal inkar, awalau kana shaitanu yad'uuhum ila adhabi sa'iri, ajapokuwa shetani anawaita wao kwenye adhabu ya moto uwakao. Sawa. Aya hizi tutazisoma leo.
Tangu juzi tunazungumzia masala ya tauhidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mfano kuanzia jana anasema alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi. Hizi neema hizi zinazoelezea tauhidi na mtu mwenye akili zinamtosha kuamini kwamba Mungu yupo, ambazo hivi vitu vyote vinaitwa al-ayat, dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo yake, kama tunavyoona katika maelezo mengine. Mungu anasema katika suratu Ali Imran mwisho mwisho kule, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ndio wallahu ala kulli shay'in qadir. Akaendelea kusema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Na aya mfano kama hizo. Walillahi mulku samawati wal ard, kule anasema hivyo, ni wa Mwenyezi Mungu ufalume wa mbinguni na ardhini. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu yeye juu ya kila jambo ni muweza. Kisha akaendelea kusema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin li ulil albab, hakika pana katika kutofautiana usiku na mchana, hakika pana katika umbile la mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana, la ayatin li ulil albab, pana nini? Alama na mazingatio kwa wenye akili. Kisha akawataja alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Yani hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha kuna vitu kama anavyoviita mwenyewe ayat, ukivifuatilia unafikia kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na kama ilikuwa ushasema tangu zamani, unaongeza imani, unaongeza imani. Imani ni kitu chenye kuzidi na kupungua. Kwa maana nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatufundisha tunapotaka kuzungumzia masuala yanayomhusu yeye, basi tuzungumze kwa alama na hoja na dalili na elimu ya kutosha. Kinyume na hivyo, huruhusiwi wewe kuzungumza kuhusiana na Mungu. Wasikilize wenye kumjua Mungu wakwambie, wakufahamishe adila wal ayat, lakini wewe huna ruhusa. Kwa sababu gani? Huna hoja, kwa sababu huna elimu, kwa sababu huna dalili, huna alama. Imeeleweka vizuri eh? Sasa ndo anachokizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema baada ya watu kuwaonyeshea neema zote hizo, tumewafanyia hivi, tukawafanyia vile, tukawapa hiki kama tulivyoona jana, eh? Tukawapa neema zingine za wazi, zingine za siri. Toshekeni na kutumia hayo ili awafikishe katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumjua.
Lakini anasema kuna watu hayo hayawatoshi na wala hawana haja nayo, lakini wanapenda kuzungumziana na kubishana kuhusiana na Mungu pasi na dalili. Hiyo hapa anazungumza mambo ya zamani, lakini alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, na hali hiyo iko mpaka leo. Watu kukaa wakajitolea na wakawa wanazungumza masala makubwa makubwa ya kielimu, lakini wao hawana chochote. Kajisemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakuja mtu anaitwa Ruwaibidha. Ruwaibidha ni nani? Anasema Ruwaibidha ni arrajulu tafi, ni mtu mwepesi, lakini yatakallamu fi umuri al-amma, anazungumzia kuhusiana na mambo ya watu wote. Katika moja ya dalili za kiyama hupatikana hao Ruwaibidha. Ruwaibidha ni kijitu jitu hivi, lakini ukimwona akikaa mbele za watu kama hivi anavyoelezea mambo makubwa mpaka unaogopa wewe, lakini ye mwenyewe ni mwepesi. Nakumbuka kuna kisa tumevisoma siku moja, Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi, Athabit bin Nu'man, alikwenda kufanya umra Maka. Kama kawaida, moja katika nguzo zake ni kunyoa, sawa sawa. Akaingia katika kibanda cha kinyozi ili amnyoe. Basi alipofika tu yule kinyozi akamgeuza Imamu Abu Hanifa, elekea kibla, elekea, elekea kibla. Hajui kama huyu ni nani, ni mwanachuoni mkubwa tena wa kisheria, na kuna umma mkubwa unamfuata. Yeye kama elekea kibla, akaelekea kibla. Haya, tia nia hapo. Anamtilisha nia imamu. Sema bismillahir rahmanir rahim, nataka kunyoa mimi. Imamu kila anachoambiwa anafanya, wanakuwa hawana haraka wale. Elekea kibla, akauliza wapi? Akaelekea. Tia nia, akamwambia, akatia nia. Soma bismillah, akasoma, kisha akaanza kunyoa, akamnyoa mpaka alipomaliza. Aya, tayari bwana, inuka hapo. Akainuka, akamuuliza bei gani? Kiasi kadhaa. Akaambia nitakulipa pesa yako, lakini kabla sijakulipa nataka nikuulize, nilipofika hapa kitu cha kwanza ukaniambia nielekee kibla, baadaye ukaniambia ninuie, baadaye ukaniambia nitie bismillah. Hivi haya wewe una dalili nayo? Hebu nipe dalili ya kwamba mtu akitaka kunyoa lazima aelekee. Unayo? Akaambia bwana wewe, mimi nasikia sikia tu huko, wewe nipe langu tu bwana wewe. Mimi na masala ya dalili wapi na wapi? Nipe langu mimi niondoke. Asi akampa wewe akaondoka. Alipofika katika khema, imamu akawaambia wanafunzi wake, jamani, tusomeni na tujipange kweli kweli, mambo yameharibika, elimu tumewachia vinyozi huko. Yaani elimu ziko kama sasa hivi ukitaka masala yoyote ya kisheria nenda saluni, afu muone yule mtu kashika mashine yake anavyozungumza habari za udhu na muandamo wa mwezi, yale yale. Saluni za wanaume ilmu, saluni za wanawake elimu. Lakini ukiwauliza haya umepata wapi? Ah, mimi nasikia sikia tu huko. Wapi? Hakuna elimu ya kusikia sikia, elimu nkusomwa. Kama hujasoma, Mungu anakuambia wala takfu ma laisa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuad Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usiliingie usilolijua, kwa sababu utakwenda kuulizwa kimoja baada ya kimoja katika viungo vyako. Umeelewa Ruzengo eh? Nakaa unasema sema tu, haitakiwi. Na Muislamu lazima asome. Talabul ilmi, tusomeni hadithi hiyo. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimah. Kusoma hasa elimu yako ya dini faridha, tena kusema fardhun. Mtume akusema fardhun, kasema faridhatun ala wazni fa'il, wazn min awzani almubalagha. Faridhatun ni lazima mno, tofauti na kusema fardhun ni lazima tu, lakini kasema faridha kwa nani? Ala kulli muslimin wa muslima. Mtihani tuliokuwa nao leo, hadithi hiyo hatuioni. Kila mmoja anatosheka na mwenziwe. Hapana, lazima usome ilmu inaitwa ilmu lhali. Kuna kiwango hicho cha elimu kusoma ni fardhu ainin, ni fardhu, ni faradhi ya kila mmoja maadamu yeye ni Muislamu. Nayo ni kiasi gani? Ni kile kiasi kitakachomwezesha kuabudu, apate swala yake, apate funga yake, apate hija yake, apate vitu zake za kila siku, ndoa yake, mirathi yake, sawa sawa, udhu na kuoga kwake, kuuza na kununua kwake, kuvaa na kuvua kwake, kusema na kufanya kwake. Ile inaitwa ilmu hal. Ilmu lazima ujue. Usipoingia katika fungu hilo, wewe unapata dhambi. Kisha kuna fardhu kifaya, ndio tena kusoma mpaka mtu akawa ametakhasas, mwanachuoni mkubwa huyu, mwanasheria wetu huyu, sijui mtu wa mirathi wetu huyu, qari wetu huyu, kadha wa kadha. Ile tena kuitwa mwanachuoni mutafawik, ile ni fardhu kifaya. Lakini kile unachohitaji wewe mwenyewe ni lazima. Leo hapa tukianzisha sisi tulokaa hapa kuulizana tu kitu kidogo tu, hivi nguzo za swala ni ngapi? Matata. Leo nilikuwa pahala mchana, nimetoa homework kidogo tu, wote tuliokaa pale, ebu tuleteni dua ya maiti, dua ya mtu kafa tunamswalia. Rakaa ina takbira nne. Takbira ya kwanza tunasoma suratu Al-Fatiha. Takbira ya pili as-salatu ala nabi, Allahumma salli alayhi. Takbira ya tatu addu'a lil mayit. Nikamwambia tuisomeni dua ya maiti sasa. Umeona? Basi watu wote niliokuwa nao pale aktharuhum waliitafuta juu hivi. Nikamwambia ishashuka huko, tunayo huku huku, ishashuka kitambo, imekuja huku. Ni lazima ujue namna ya kumswa. Sheikh Yahya huko. Aya, basi nimekuona. Mimi nina macho makubwa. Tumeelewana mama? Ehe. Na ukipata nafasi uje mbele tu. Kwanza nasa manazila. We shekhe bwana. Mmoja. Sawa? Usikae huko bwana. Yahya Mkabi, huyu mmoja katika walimu mashekhe wakubwa na mjumbe wa baraza la ulama mkoa wa Dar es Salaam. Basi wanajificha ficha tu sababu. Al-Azhari. Kaa hapo. Tumeelewana bwana? Twendeni tukasome. Sawa? Na kusoma hakuna umri baba. Narudia tena. Kusoma hakuna limit ya umri, kwamba umri huu Mimi sitakiwi tena kusoma kwa sababu nishafanyaje? Nishakuwa mkubwa. Kwamba kusoma wenyewe ni watoto, si kweli. Umeelewa Hassan Banda? Inna amrana hadha min almahdi ila lahdi. Wenyewe wanachuoni wa zamani wanasema jambo letu hili la kusoma hili ni tangu mtu anazaliwa anakwenda mpaka anakufa bado anafanyaje? Anasoma. Leo tumejitengezea zimwi, tuna limiti ya kusoma, ima tumekuwa wakubwa au tuko bize. Nachukua nafasi hii kuwahimiza tusomeni tu, tusomeni elimu yetu ya dini nyingi sana. Tunahitajiwa vitu vingi kujua. Misikiti hii itumike kama ilivyokuwa ikitumika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misikiti ilitumika zaidi kusomwa kuliko kuswaliwa. Iliswaliwa mara 5 tu ndani ya masaa 24, lakini ilisomwa masaa yote. Ilisomwa masaa yote kuanzia alfajiri mpaka alfajiri kesho, watu wanasoma tu msikitini. Waliswali nyakati 5 tu, lakini ile misikiti ilijazwa zaidi kwenye kusomwa kuliko kuswaliwa. Nilimwambia hapa Sheikh Mursalina siku za nyuma, kaa hapa kila baada ya magharibi. Sasa mimi nilikaa karibu miaka 20. Sasa hivi mimi nimehamia sehemu nyingine, lakini hakikisha unakaa hapa unasomesha, na usiende mbali, somesha swala tu, somesha swala tu, kwa sababu na hakika swala zetu hatuzijui vizuri, na hakika tunaswali kwa al-iktida kama itakavyokuja huku mbele, kwa kuiga tu, na ndio maana tunaona vibweka vingi wakati wa swala. Mtu anaswali huku anaangalia angalia, imo hiyo ha? Na afanyi chochote mpaka hakikishe wewe umekwenda. Ukienda naye sasa ngoma kwenye tahiyatu pale, kuna mtu mmoja alishatoa vidole vyote viwili, kwa sababu yeye anatizama, kwa bahati mbaya akaanza huyu wa huku wa kushoto ile cha naye cha, mara huku na cha cha, kumbe kulia.
Sallallahu ala Muhammad.
Sisemi kwa kuchekesha, nasema ndio hali ilivyo, na sisi ndio tuko hapa, na sisi ndio tuko hapa. Tumeelewana? Twendeni tukazisome swala zetu, tuseme ni inshallah, na hakuna tabu. Mursalina yuko hapa, Imam Jafari yupo kule juu kwa kina mama anawasomesha, kwa kina mama wasome kule. Watumieni hawa ndugu zetu hawa, wamesoma swala kwa kiasi chao, wanaijua mpaka wakawa maimamu wetu hapa. Basi twendeni tukaisome swala zetu, kwa sababu hatari yake moja, kuswali swala isiyotimia ni adhabu kwako mwenye kuswali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila baada ya swala Mwenyezi Mungu anaitizama swala iliyoswaliwa, iliyokamilika anaichukua, anaenda kukuhifadhia. Iliyofanywa mpoto mpoto, jongo jongo, unapigwa nayo usoni, kwa hadithi ya Mtume Muhammad. Narudia, swala yako iliyokuwa kamili, iliyokamilisha vigezo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiteki na anaenda kukuwekea ili ukenda uikute. Lakini ile ambayo kwamba umeigushi, man ghashana, basi ile unapigwa nayo, inachukuliwa inakunjwa kunjwa, alafu unapigwa nayo usoni. Wa kajisemea mmoja katika mashaka zangu, ndio maana watu wengi wenye kuswali wamezeeka, kwa sababu ile ya kupigwa kila baada ya swala, Salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum. Kwa hiyo ule uso kukunja kunja kila siku, anaswali kila siku, lakini kila baada ya swala anapigwa.
Sallu ala nabi.
Mmenifahamu vizuri? Siku moja ilitokea tukio hapa, Imam Mursalin aliingia na stress zake sijui zipi, swala ya alasiri hapa hapa, na mimi kama hivi nimechelewa kidogo akaswalisha swala ya rakaa 4, alipofika rakaa ya 3 kakaa chini, watu wanasubiri ainuke, yakatoka makundi haya mawili, wengine wakafaje, wakainuka, wengine wakabaki na imamu. Imamu akatoa salamu, likaanza zogo, ni wepi waliopatia? Hapa hapa spika inatoa nje. Mwisho akaamua pamoja na imamu, basi tuanze upya. Nilikuwa hivyo eh? Unaona sasa? Tuanze ajua ajua. Unajua ajua? Ikaanza tena upya. Hatari ikawa sasa hivi. Kufika rakaa ya 4 baada ya kukaa tahiyatu, imamu stress zimemjia, kainuka ya 5. Humo humo. Limetokea hilo. Shehe, huwezi kuamini, zogo lake mpaka magharibi. Tufanyeje? Msalie Mtume Muhammad. Lakini mara moja nishaona kituko mimi. Wakati ule tuna mivutano kidogo, na ndio njia na ndio safari. Kama mnakwenda lazima mpande mshuke, eh? Kulikuwa tuna tatizo la maji wakati mwingine. Pampu zetu zilikuwa zina matatizo kidogo. Akaingia mtu mmoja huko, sijui akafanyaje. Tumeelewana? Mimi naingia ninamkuta anaswali sunna sijui kitu gani sijui, lakini pale mguu mmoja akapandisha juu ya mguu mwingine. Sawa? Yaani mguu wa kushoto kaupandisha juu ya mguu wa kulia. Hebu simama mpaka fanya. Wa kushoto. Wa kushoto juu kabisa kwenye goti huko. Funga sana. Na alikuwa mtu wa mazoezi yule. Sasa mimi nikasema hii swala ya ajabu hii. Wa fauka kulli dhi ilmi. Na uzuri mtu yule mimi namjua mzima, lakini leo mbona hivi? Basi alipomaliza nikamuuliza, bwana kwema? Na mimi kimbelembele kwema. Ai, wacha nishambulie. Alinishambulia, hii yote wewe, kama umeshindwa uimamu tuache. Nimeshindwa. Sisi nimekufanya nini? Mimi nimekwenda kule, nimetawadha, baada ya kutawadha mguu wa kulia maji yamekatika. Tupishe. Sasa ndio kukatika maji kuswali hivyo. Sasa nimeutoa mguu mmoja haupo kwenye swala. Na hilo dogo eh. Yaani fiqh yake inamwambia anaweza kuswali, sema ule mguu usiswali. Kutoswali kwenyewe ndio kuupandisha mguu. Jamani, twendeni tukasome swala zetu hizi pale. Nikamwomba samahani sana, basi bana, nimekosa, nitajirekebisha, tutarekebisha maji kule, lakini na wewe fanya juu chini usome. Hii mambo ya kuutoa mguu nje ya swala haijathibiti popote. Jamani, kuswali kama unacheza judo haimo. Sasa hivyo ndio vitu tunavyofanya, tunavyoviona hivyo. Je, vile vya ndani ndani tusivyoviona eh? Kuna wanaosoma hapa alhamdulillah, kuna wanaosoma alhamdu, kuna wanaosoma alhamdulillah. Sawa, kajisemea Said Muhammad al-Bedhi, shekhe wetu Mungu amrahamu, anasema kuna Kurhani, Qur'ani, kuna Kurkhani, Kurwani, umeelewa? Yani alafu anazifasiri Qur'ani ndio ile alhamdulillah, alafu na Qur'ani yeye mawau wao. Sasa jamani, twendeni tukasome. Na watu wapo wanaojitolea na ambao Mwenyezi Mungu kishawakitari kawachagua, hawataki kufanya kazi, hawataki chochote, kazi yao kusomesha watu. Ni sisi tu, twendeni tukasome ibada zetu, semeni inshallah. Masala ya kufuata kuigaiga haimo katika Uislamu. Iyakum wal imaa, iyakum, Mtume amekataza iyakum wal imaa, tahadharini na kuigaiga na kufatafata. Taquluna in ahsana nnasu ahsanna, mwasema watu wakifanya vizuri na sisi tunafanya vizuri. Wa in asau asana, na hata wakiharibu na sisi tutaharibu. Kifo cha wengi ni harusi. Mtume anasema hicho kitu hakuna. Bal watinu ala anfusikum, bali jishikeni wenyewe. In ahsanu an tuhsinu ma'ahum, sawa, wakifanya wema na nyinyi mfanye wema pamoja nao. Wa in asau an tuhsinu, wao wakiharibu nyinyi fanyeni vizuri. Huo ndio Uislamu tunawatakiwa tuwe nao ndugu zanguni, semeni inshallah. Tuanzeni mbali, kuanzia watoto wetu na madarisi zetu huko mitaani. Hebu leo baada ya kuyasikia haya, kesho amka na fikra hii inayokupa. Pale jirani kwako kuna chuo, nenda kamwambie mwalimu wa madrasa, e bwana, mimi nataka unisomeshe swala. Nenda kamwambie. Tunafunga, tunafanyaje? Tunafunga. Bwana, mimi nataka unifundishe saumu yangu kwa weledi. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mungu humpenda mmoja wenu pale anapofanya jambo alifanye kwa itqinani, kwa uzuri. Maana yake nini? Hapendi mtu akifanya jambo kulifanya kwa ubaya ubaya. Sawa? Mimi nasema hivyo, na kama unaona tabu madrasa huko au nini, mie nashinda kule mwenye nakuita bondeni kule, nashinda kule chini kule, njoo tukae tuzungumze. Mimi nashinda pale kutwa pale, niko mimi na wanangu, kazi yetu kusoma na kusomeshana tu. Njoo ujiunge pamoja nasi, semeni inshallah. Hebu tuonyeshe nani wako tayari kuja kujiunga kule. Mimi sifanyi kama wanavyosema watu wa tablighi, tutokeni. Tutokeni. La, mimi nasema tukimaliza Ramadhani hii njooni kule tukae. Mungu amejalia akatupa jengo kubwa kubwa, jengo lina madarasa, lina walimu, lina watu wanaojua. Tunafundisha pale fani 24, tuseme ni inshallah. Tena tunaanza baada ya swala alfajiri mpaka saa 8 za usiku. Sisi tunasoma tu. Wewe jiunge na sisi, sema inshallah. Utakuja kujua mengi sana. Haya yote unayosikia hapa tunagusagusa tu, lakini kule utayajua kiundani kabisa, na ukiondoka kule umeshika tochi yako mwenyewe unawasha panapohitajika kuwasha. Sawa sawa. Hili ndio linalotakiwa. Na wewe ambaye Mungu amekujalia unajua jua kidogo, usimcheke asiyojua. Ukimwona mwenzako umemshinda, basi mtangulize, fanya ithar. Kaka njoo, wewe ni rafiki yangu, tunauza wote miogo hapo sokoni, tunauza wote mitumba kule kwa machinga, sawa? Njoo tuanze kusoma kitu kidogo, na watoto wetu tuwasomeshe majumbani, wake zetu tuwasomeshe majumba, yani nyumba ziwe nyumba zimetawaliwa kwa ibada iliyokuwa kweli. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi, na miongoni mwa watu kuna wenye kujadiliana, maana wanabishana kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, bighairi ilmin, pasi na elimu yoyote, wala huda, wala muongozo wowote kutoka kwa kiongozi. Tumeelewana? Wala muongozo unaotoka kwa kiongozi, wala kitabi munir.
wala kitabu chenye kuweka wazi mambo, hujifanyia fanyia tu. Sawa. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa ittabi'u ma anzala Allah, fuateni yale aliyoyateremsha Mungu katika vitabu vyake kupitia kwa mitume yake. Qalu, wao husema bal nattabi'u ma wajadna alaihi abaana, bali sisi twafuata yale tuliowakuta nayo wazee wetu. Hicho kipengele kingine wanatosheka tu na yale waliokuta nayo, haikatazwi na ni jambo la msingi kufuata yale tuliokuta nayo wazee wetu, lakini yepi? Ni yale ya sawa sawa, yale ya sawa sawa, sio yale ambayo kwamba tumewakuta nayo wazee wetu ambayo bighairi ilmin wala hudan wala kitabi munir. Sawa. Mfano mimi nimekaa hapa kwa kumfuata mzee wangu, nimemfuata mzee, Mungu amrahamu, miaka yake yote alikuwa akifanya kazi hii, akisoma, akisomesha. Ufuataji huu haukatazwi. Tena kuna picha kubwa tunatakiwa pia tuiseme. Kadiri ukiwa wewe shekhe, jitahidi uwasomeshe watoto wako ili wapate kukurithi, ili wapate wakurithi, wasomeshe, wajue, kwa sababu kuna tatizo lipo sasa hivi limedhihiri. Mashehe wengi hawasomeshi watoto wao, hawasomeshi, wanawapenda kweli kweli, kuwapitisha njia walizopita wao wakajua hawapitishi, wanawasomesha mambo mengine. Kisha baadaye wale wazee wakishaondoka, hawa watoto hawa maskini ambao wamekosa ile miongozo ya wazee wao, nao wanataka kupita kama zinaanza fujo. Misikiti yote leo ina fujo, basi sababu yake katokea mtoto wa shehe wa pale msikitini ambaye siku nyingi alikuwa akifanya kazi zake za kuchimba madini huko wapi kunaitwa kule Mpwapwa au wapi Mererani au huku Msumbiji huku kunaitwaje kule Haruni kunaitwaje kule Mtepweshi. Mtepweshi anakaa huko, baadaye anarudi sasa huko, anateka msikiti, anaanza kulianzisha timbwili, hujapata kuona. Baba we, hatuna wasiwasi na wewe, sisi tutakupa, lakini utakwenda kama alivyokwenda mzee wako. Umeelewa wewe Hassan Banda? Kule kwenu pia kuna matatizo pia tunayaona. Kwa hiyo ndio tunasema shekhe, jitahidi katika wakati wako wasomeshe watoto wako, na kama unataka uongeze elimu katika watoto wako wapatikane mainjinia wengine ndo mainjinia ndo wahandisi na wapatikane madaktari, wapatikane kadha kadha, lakini hakikisha japo mmoja awe katika sehemu yako, ili hawa wakija na uinjinia wao, huyo apate kuwabeba katika ushehe wako. Tusemeni inshallah. Ndio hivyo. Mashehe wengi nimeona imewakumba wengi, kwa maana ya wengi wengi, kwa maana anafikia pahala mtu anakwambia unijui mimi mtoto wa Sheikh Walid mimi. Mpaka useme. Ilikuwa inatosha tu tukujue mtoto wa shehe wetu. Alikutwa mtoto mmoja hivyo hivyo, vurugu mechi, mimi unijue. Wakimkanya, wewe nafasi ya shehe wangu mimi, ya babangu. Mtu mmoja akamwambia, la in tafkhar bil abai dhawi hasabin laqad sadaqta walakin bisa ma qad waladu. Ukijifakharisha kuhusiana na baba yako yule na utukufu wake, sisi hatukupingi, tulikuwa tunamjua baba yako alikuwa mwanachuoni kweli kweli, sote sisi tukimtetemekea, sote tukimfuata yeye, masala yetu yote na mashakili yetu yote akitutatulia yeye. Lakini wewe sio vyema ukajinasibu mbele za watu kama yule baba yako, jifiche kwa sababu unamtukanisha. Watakuja sasa, hey, ushehe wote ule kumbe ana mtoto kama hivi. Mimi nilivyorudi hapa kutoka kwa Sheikh Muhammad Ayubu, Mungu amrahamu, siku moja nikitembea na babangu naye Mungu amrahamu, Kariakoo huko, ndo narudi rudi pale, sina hata miaka miwili, nilikuwa bado na ushamba ushamba wa mji. Mzee akienda huku na mimi namlunga lunga, akienda huku namfatafata. Tukatokea siku moja Kariakoo, mtaa wa Mafia na sikukuu pale kwenye hospitali ya Aljuma hapa pakina Sheikh Abubakar Mzinga, umeelewa? Hapa kwa yule Bonsite, maeneo yale na kuonyesheni watu wa Kariakoo zamani kama mnaikumbuka eh? Maana sasa hivi matari Kariakoo yenyewe kwa sasa hivi ya Wakinga, Kariakoo yenu yamna Wakinga watupu, mmewapisha wenyewe, mko Kivule. Nirudie, wenyewe mko wapi? Kivule Mwapepande eh? Mmerudi Kisiju. Wakati watu walitoka Kisiju wakaja kuwaheshimisha huku, umeelewa? Nyinyi mmerudi huko huko Kariakoo, mmewachia Wakinga wenyewe. Mkipita mnapita kwa woga woga hivi. Nyumba yetu ilikuwa hii, ilikuwa mmeuza nyumba, mmegawana senti 5 hamna sasa hivi.
Muhammad.
Ah, tunayasema haya bwana we. Sasa tusipoyasema tutayasema lini? Baada ya kufa. Mtu ardhi ya uzi, kipande cha ardhi ya kiuzwi. Mna nini? Nenda Moshi uone kama mtu anauza kiunga chake. Tarimo na yule mwingine Swai, mwingine Masawe, auze Masawe, auzi. Na anakaa mwaka mzima. Ukishafika siku anaenda kuangalia kiunga chake kipo. Nyewe mnasema ameenda kuhesabiwa. Hii mmeuza kabisa mpaka Magomeni imeisha hii. Yaani unatoka Magomeni hapa mpaka Magomeni ile pale unapita peke yako. Ah, mnaharibu bwana. Basi sitaki kusema hayo mimi. Mmeona ile misikiti, ngoja nimalize. Naona ile misikiti yote, kuna msikiti wa Makonde, msikiti wa Wazaramu. Unajua msikiti wa Wazaramu? Msikiti wa Rufiji, ile yote ile. Ilikuwa misikiti yenu, msikiti wa Manyema. Sasa hivi mbaki jina msikiti wa Manyema. Wa Manyema wote wake kuna Kichalikani huko. Yaani kutoka Kichalikani mpaka kuja kwa Kariakoo unapanda mabasi haya matano. Inauma, lakini ndo tunasema. Yaani umri wako wewe unaishia barabarani. Na jiografia ya Dar es Salaam namna ilivyokuwa, umri unaishia, wallahi nakwambia umri wako unaishia barabarani. Kwa sababu kutoka huko Kichalikani mpaka unafika Kariakoo unaposhinda kila siku masaa mangapi?
5
Matano. Na kurudi masaa ngapi?
5 10
10. Si ndio siku imeisha tena. Au fanya masaa 10 mara mwaka, umepoteza umri gani barabarani bwana? Unashindwa na Muhindi. Muhindi katoka huko na paliki zake, kaja kakaa pale mtaa wa Indira Gandhi juu, duka liko chini. Anakaa juu duka, yani ta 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 ta, ule mchezo wa kupoteza muda. Yani huyo atatoka Jumapili atakwenda Koko kula kacholi tu
na miogo
na miogo, si anakutania huyo, anakaa pale pale, wewe unapita, wewe ndio unauza miogo tena. Ukimaliza miogo unarudi huko kwetu Mkuranga, unapoteza umri hapa njiani.
kivuli
Ah, sawa, wacha tuseme bwana.
na mzee
Mkipiga comment pigeni tu, lakini sisi tunazungumzia uzalendo. Sawa. Basi kisa changu niko Kariakoo pale, nimeitaja mitaa sikukuu na Mafia hela hizi eh? Na wewe pia nakwambia, kwa sababu wewe unakaa Muhoro, umerudi. Ah, alhamdulillah sana. Ah, yuko Kagera. Hayo ndio maneno. Naona mpaka vitu vinaanguka kule. Alikuwa ananisumbua, uko wapi Athumani, unaacha Dambwe, unaacha Dambwe.
mwenye mpunga
Mwenye mkuu pale. Inatosha hii. Ndo darasa ya leo hiyo eh? Nenda ukatafakari. Nenda ukatafakari bwana. Unaacha Ummul Qura.
Basi nikakutana mzee yule, akakutana na mzee mwenziwe, naye pia ameshakuwa marehemu sasa hivi, alikuwa anakaa hapa Magomeni Makanya. Wamesalimiana kizezee, mimi na yule mzee, mimi nikamwamkia shikamoo baba, alhamdulillah. Kisha yule mzee akamwambia babangu, huyu karudi, huyu karudi. Mzee akamwambia karudi. Akanigeukia yule mzee, we utafanya nini hapa mjini? Nikamwambia mtakachonipangia wazee wangu. Akasema umejibu vizuri. Nimwambia mtakacho, haya umejibu vizuri. Lakini cha pili nataka nikwambie mwanangu, sisi hapa masala ya kupita mtaani ukaulizwa mtoto wa nani huyu, sisi hatulitaki lile. Kwani huyu mtoto wa nani huyu? Tunataka tuulizwe mtoto wa nani kwa ubingwa na kazi utakazozifanya hapa. Tunataka hiyo. Lakini mtoto wa nani kwa kunyanyapaliwa hatutaki. Kwa sababu sisi tunamjua babako. Tuna tangu ujana wake mpaka umri wake huu hajaulizwa mtoto wa nani kwa kunyanyapaliwa. Hatutaki bwana. Ukiweza kaa, huwezi rudi ulipotoka. Hatutaki mtu akututukanisha hapa. Naambiwa mimi Kariakoo pale na wale wazee sasa hivi wote wako kaburini. Tumeelewana? Ili ni empower. Nikasema mimi nataka nitangaze jina la mzee hapa hapa. Masala ya kusema mtume sijui atambi kwao si kweli. Mtizameni basi, mnaogopa nini? Nitasimama kusimamisha jina la huyu mzee na yeye aniombee Mungu. Basi msikiti wa kwanza kuswalisha mimi Mtoro City Center. Wapi? Nimeswalisha pale. Na kweli wakati wa kina Sheikh Kasim bin Juna rahmatullah, Mungu amrahamu. Naendelea kusema hayo ili na nyinyi niwatie moto. Basi siku moja ilikuwa Ramadhani kama hivi, mimi nilikuwa naswalisha kule tarawehe. Nikishamaliza tarawehe, marehemu Omar Abdallah Mvuoni, Mungu amrahamu, naye alikuwa anasoma tajwidi. Akimaliza ngoma napewa mimi nifasiri zile. Wakati huo mnene kama hivi, so hivi mnene sana yule. Siku moja alifasiri, alisoma tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu wa huwa al-azizul ghafur. Basi kuna mtu alikaa kule mlangoni kaa pale, akamuuliza Sheikh Kasim, kwani huyu mtoto wa nani jamani anayetupa raha namna hii? Sheikh Kasim akasema umjui, tumezaa sisi. Mnafikiri si alisemaje, wagumba wote wako akhera sasa. Wameniacha. Toka, jitahidi ukitoka hapa ukaache mtu atakayekurithi. Kama alivyosema Zakaria kumwambia Mwenyezi Mungu, nipe mimi waliyan yarithuni wa yarithu ala Yaqub, nitafutie mtu atakayenirithi na atakayewarithi uzazi wote. Tumeelewana vizuri? Na haya ni mambo yetu yako bure, yako rahisi na tunayo. Twendeni tukajivishe. Wazee wetu humu walipata sharafu na heshima kubwa kwa sababu ya mambo haya, na ndio maana watu wakaja kuwafata kwa sababu walikuwa na mambo haya. Tumeelewana? Haya. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, wanapoambiwa fateni yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyafanyaje, ameyateremsha kupitia mitume yake. Qalu, wao wanasema bal nattabi'u, bali sisi tunafuata ma wajadna alaihi abaana, yale tuliowakuta nayo wazee wetu ambayo ya ovyo ovyo. Ndio Mungu anasema awalau kana shaitanu, ijapokuwa shetani. Hii inaitwa nini? Istifahamu ala sabili taajubi wal inkari au al istifahamu istibadi, al istifahamu istibadi. Sawa wanangu? Yani hata kama shetani anawaita wao katika adhabu ya moto uwakao, Hiyo sio akili, hiyo sio akili ni kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sikutuongoza. Leo inshallah tuishie hapo. Tumesoma vitu kama vitatu, tuyaongeze katika ilmu yetu ili tupate kuishi katika namna ambayo Mwenyezi Mungu anapenda.